My Arabic courses, and I'm back also filming these language lessons for you. Today I'm very, very excited because I have two or three important things to talk to you about. The first thing is I'm going to teach you a full lesson about the vocabulary that has to do something with going back to school, university, backpack and pens and everything that you need to know regarding the subject of school and going back to studying and language learning. This is the lesson, but I also want to let you know that I have decided, since it's September, like every year, and I'm a language nerd, to start learning two new languages. In order to start learning these two new languages, I went directly to italki. Italki is one of the most famous language learning platforms out there, which is sponsoring this video.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Libe TZ, huyu ndiye mwalimu wangu aliyenifundisha lugha ya Kiarabu, anaitwa Maha Yakubu Palestina, mwalimu mzuri sana.
I'm going to tell you why I used italki at the beginning of last year in my search of a perfect German teacher for me. I found my perfect German teacher, and maybe you can find your Arabic or Korean or Japanese teacher, just like I did on italki. Let's get started. italki is a platform where you can learn any language in the world.
Hapa anaelezea namna ya kujifunza lugha mbalimbali kwa kutumia mtandao unaoitwa italki, ambao ni mtandao wa unasoma kwa njia ya mwalimu unayemchagua au unayempendelea kwa lugha maalum
Almost more than 150, more than 5 million students learning through this platform. So it's something huge that I also myself, as a language teacher, but also as a learner, I wanted to discover at the beginning of this year. You know, I ramble so much, so I'm going to give you the hottest points about why you should learn a language on italki, just like I'm going to do.
na namna fulani lugha ya Kiarabu ilivyo tajiri.
So we said italki is a one-on-one language learning platform.
Basi huyu ndiye mwalimu niliyejifunza kwake.
So you learn with the teacher of your choice.
Karibu sana, ahlan wa sahlan.
You have an option to choose from certified teachers, which usually cost a little bit more, and community teachers, which are usually native speakers.
In this series, I'm going to be teaching you how to speak Modern Standard Arabic. You may ask, what is the Modern Standard Arabic? Okay, think about the vast geographical area covered by the Middle East, from Morocco, the North Africa, Iraq, to Yemen, the Arabian Peninsula, you have Egypt, Sudan.
Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ, huyu ni mwalimu wa kwangu pia wa lugha ya Kiarabu anayeitwa Shehe Alawiye Arawiye wa Nigeria.
There are so many countries. And 19 countries where Arabic is an official language.
Ni mwalimu mzuri, kumbe ungemfuatilia atakusaidia sana.
There are other countries as well where Arabic is a co-official language.
Channel yake inaitwa Let Us Speak Arabic.
So it covers quite a number of countries. Each of these countries has its own dialect or dialectical or colloquial form of Arabic, which they use locally.
Anaeleza kwamba ramani ya Uarabuni ni kubwa sana, na hivi kila nchi inaongea lugha yake.
Now, but the question is, how would a country like, for instance, Morocco would do business with Egypt, Iraq, or Saudi Arabia?
Kwanza lugha ya Kiarabu, kwa mfano Tunisia, Morocco, Misri, Iraq, Saudi Arabia.
Right.
Hizi ni nchi ambazo zinatumia lugha ambayo ni Modern Standard Arabic, lakini kuna maneno ya lugha ndogo ndogo za kwao.
They use Modern Standard Arabic to achieve that. It's a unifying language which is understood across the Arabic-speaking countries. So,
Yaani ni lugha ya Kiarabu ambayo ni ya kiofisi na lugha nyingine ya maneno yanayotumika katika mitaa au mtaani.
for instance, this language, Modern Standard Arabic, is a language of diplomacy, and it's a language of education.
Ndio elimu ya shule,
It's used to teach at schools, colleges, universities, and also it's a language of media.
vyuo vikuu. Hiyo ndio inaitwa fusiha.
On television, for instance, if you want to understand Al Jazeera Arabic, for instance, you need to learn Modern Standard Arabic.
Kwenye TV, television wanaongea Modern Standard Arabic.
That's what they use. Newspaper, Arabic newspaper across the Arab world is used.
Kwenye magazeti, katika magazeti, television, katika Arabia yote wanatumia Kiarabu cha kisasa kinachoitwa Modern Standard Arabic.
They use Modern Standard Arabic. Literature, novels, so all these. And the Modern Standard Arabic is a vehicle whereby it gives you access to be able to understand and to be understood when you speak Arabic across the Arabic-speaking countries.
Kwa ni vizuri unapojifunza lugha ya Kiarabu ile Modern Standard Arabic, ujifunze na colloquial language au lugha ya nchi unayotaka kwenda au kuishi.
It's easy to come from Modern Standard Arabic because that will give you access also to the dialect.
Na ni vizuri ujifunze kwanza Kiarabu sahihi fusiha, alafu baadaye ujifunze lugha hiyo,
And that's why I will be teaching you some common phrases in the dialect as well.
zitakuwa zinafanana na hiyo lugha fusiha kwa sababu ya ukaribiano.
Now, in this series, I will be using transliteration, meaning Latin script, to represent Arabic, to make it easier for you. But however, I will be also be converting that into Arabic text, Arabic script as well. And for those of you who would like to learn how to read and write Arabic easily, I recommend that you go on the YouTube and search for my previous posting. Some etiquette and
This is the isolated form of alif. Alif. And I'm going to mark certain alphabets, and I'll show you why I'm marking them. So alif, alif. When you're right at the beginning, it stays as it is. Alif. In the middle, it connects to any letter before it, but nothing after it. That's why I'm marking it. When you connect the alif to the words or the letters, you connect it to the letter before, but to nothing after it. So I'm going to put a cross right here,
Mpendwa mtazamaji wa Libe Tz, hawa ni walimu walionifundisha lugha ya Kiarabu nikaweza kukifahamu kwa namna hii.
and I'm going to put a check. It means you have to connect it to the right side, but not connect it to the left side.
Basi nimejaribu kukusanya video nyingi ambazo nitaziunganisha niweze kuwaonesha.
The final form also takes the same shape.
Huyu anaitwa
So you connect it before, but you do not connect it after.
Arabic Katawat. Kuna Maha Yakubu, kuna Alawiye na profesa mwingine.
Alif. Then we have B, B.
Hizi ni herufi za lugha ya Kiarabu zinapokuwa zina position tofauti.
When you start, just do one
Middle, initial, isolated, initial, middle, final.
and straight. You keep this straight, you don't curve it.
Zinabadilika kadiri ya position.
Why it stays straight? Because it needs to be connected to other letters. And you put the dot right underneath the stick.
Kuna nyingine zinaunganishwa, nyingine hazikubali kuunganishwa.
B. In the middle, because it connects to before and after. So you keep that line here. You put this, the little tooth, as I call it, of the B, and then you keep it.
Kitu kingine, karibu sana ndugu mtazamaji, subscribe katika channel yetu, tunajifunza lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan, marhaban. Unapotaka kujifunza lugha yoyote lazima ujifunze pia namna ya unavyofikiri, yani unavyojisikia, feelings tunaita. Unasema ana faraha, ana faraha, yani nina furaha. Ana faraha, nina furaha. Ana la bikhairi, mimi sio mzima. Aha, ana jayid jidan. Basi unaweza kusema ana sajid, ni kama vile nina furaha, au najisikia vizuri. Unaweza kusema ana la bikhairi, mimi sio mzima. Ana marid, ninaumwa. Hii ni namna ya kuexpress. So lugha yoyote unapotaka kujifunza ni lazima ujue namna ya kuexpress feelings zako. Unasema ana la marid, siumwi. Ana la marid, siumwi. Ana marid, naumwa. Lakini pia unaweza kuexpress feelings ukasema ana mumtaz, I'm excited, yani nimefurahishwa. Ana mumtaz, nina furaha. Kwa hiyo lugha yoyote lazima ujifunze namna ya kujieleza vitu mbalimbali. Asante sana, shukran jazila. Ahlan wa sahlan, marhaban. Ana Abuna Saimuni fi alkanisati, ana mudaris fi lughati arabia walakin alhadhiya wakti ana talib fi lughati arabia min televizioni min Miha Yakubu Filistiniya wa Shehe Alawiye min Nigeria. Karibu sana. Unapojifunza lugha yoyote lazima ujifunze kuhesabu namba. Unapaswa kujua tunahesabuje namba kwa lugha Arabia. Moja ni wahid. Wahid ni moja. Ithna ni mbili. Thalatha ni tatu. Arba ni nne. Hamsa ni tano. Sita ni sita. Saba ni saba. Thamania ni nane. Tisa ni tisa. Ashara ni 10. Kwa hiyo tunahesabu kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo una hesabu fi lugha Arabia. Kwa unasema wahid, ithna, wahid, ithna, thalatha, arba, khamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara. Kwa hiyo ukitaka kuhesabu kwa Kiarabu, moja ni wahid, mbili ithna, tatu ni thalatha, nne arba, tano ni hamsa, sita ni sita, saba saba ni saba, thamania ni nane, Tisa ni tisa, ashara ni 10. Ahlan wa sahlan, marhaban jamian. Thank you, mashallah, shukran. Ahlan wa sahlan marhaban, ana Abuna Simoni fi alkanisati Kigoma. Unaweza ukajifunza lugha yoyote na namna au tekniki za kujifunza lugha ni kwamba ni lazima usome mazingira ya lugha yenyewe, lakini unapaswa kuwa na misamiati mingi sana. Hiyo misamiati itakusaidia ili uweze kufahamu kwa mfano vitendo, kwa mfano nomino ama nouns, maneno, na itakusaidia kwa vitu vingi. Kwa hiyo utakapokuwa unaelewa baadhi ya maneno yatakusaidia na utaweza kujieleza. Kwa mfano unapaswa ufahamu nafsi. Kujifunza lugha yoyote lazima ujifunze nafsi, kwa sababu nafsi na vitendo ni vitu ambavyo vinaendana pamoja. Kwa hiyo unaposema kwa mfano I, yani mimi, ana kwa Kiarabu, wewe yani you, anta kama ni mwanaume, anti kama ni mwanamke. Unataka kusema sisi unasema nahanu, kama unataka kusema wao unasema na, unasema hum. Kwa hiyo lugha yoyote kama lugha ya Kiarabu, ya Kiingereza, Kiswahili, ili uimaster ni lazima ujifunze nafsi. Yani mimi ninakula, ana akulu, ana akulu, mimi ninakula. Aha, anta akulu, yeye anakula wa kiume. Anti akulu, yeye anakula wa kike. Hiya akulu, anakula yeye wa kike. Kwa hiyo unapojifunza lugha yoyote lazima ujifunze nafsi, nafsi, na nafsi inaendana na vitendo, na vitendo pia kuna vielezi, anakulaje, polepole, vivumishi. Unapojifunza lugha yoyote ukajifunza vitu kama vivumishi, kabili, kwa mfano kabile, kabili ni kitu kikubwa, yani kabili, unasikia anakabilu, atakalamu lugha arabia, ninakabiliana na lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kukabili ni kusema unatumia nguvu. Sahiri kwa hiyo kabili ni kubwa, kubwa ya kiume kabili, kubwa ya kike inaitwa kabila, kabila. Na ndogo small kwa Kiarabu ni sahiri, sahiri ya kiume sahiri, kwa kike ya kike ni sahira, sahila. Kwa hiyo unaweza kusema ana min labda ana min karia sahiri karia, ana min sahiri karia Mabamba, ninatoka kijiji kidogo kinachoitwa Mabamba. Sehe. Kwa hiyo unapojifunza lugha unajifunza vitu vingi, kwa mfano vivumishi taula, taul, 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 tawila, tawili. Tawili ni mtu mrefu, tawili mtu mrefu wa kiume. Kama ni wa kike tawila, tawila, mtu mrefu wa kike. Kwa hiyo vitu kama hivyo unapaswa kujifunza vitu kama appreciation, maneno kama mabruki. Mabruki ni kama bravo, mabruki ni congratulation. Kwa hiyo ni hivyo, asante.